Gladys Wanga oye! ODM oye! Mmekuja kwa wengi. Mmekuja kwa wengi sana. Mmekuja kwa fujo. Sasa leo ni sherehe kubwa sana. Na inaonekana chairman ya ODM hii imeenda. Chairman ya ODM imeenda. Hii imeenda Homa Bay. Hii imeenda. Sasa nataka kwa sababu ya muda kuchukua nafasi hii kupongeza dada wetu Gladys Nyasuna Wanga. Madam Wanga ndio kiongozi wetu wa chama sasa. Watu wanasema, unajua wanaume wengine wanasema hatuwezi ongozwa na mama. Sasa tuko chini ya amri, tuko chini ya ulinzi. Sasa tukiona Wanga lazima tuseme yes madam. Unasemaje? Ehe, umetoa orders gani? Tumekubaliana hiyo? Yeye ndio sasa chairman wetu ya OD na tuko tayari kusaidia yeye kazi, kwa sababu yeye ni kiongozi shupavu. Tumekuwa na yeye bunge, amekuwa chairman ya kamati ya finance ambayo inafanya kazi ya pesa Kenya mzima, na aliongoza hiyo kamati vizuri sana, na sina wasiwasi ya kwamba atatuongoza katika chama vilivyo. Ya pili, sisi kama chama tuko imara na chama chetu ni ODM. Nimesikia Mheshimiwa Aisha akisema mtu akikomaa anaenda kutengeneza boma kwake, lakini ukipewa talaka pia kwa boma unarudi kwa baba yako, si namna hiyo? Unarudi kwa nani? Sasa arudi kwa baba yake, si namna hiyo? Lakini mimi nataka kusema wale watu ambaye wanataka kuzungumza na watu wetu, na watu wetu si tunajuana, watu wa Nyanza, watu wa Western, watu wa huko Coast, watu wa Northeastern, watu wa Masai, hiyo yote lazima wapitie kwa baba na OD. Mtu yeyote ambaye anatangatanga huko anaongea vitu vyake, hiyo ni ya lazima tukae ndani ya chama yetu kwa heshima. Juzi nilitoa kama kiongozi ya bunge amri kwa wabunge wenzangu. Nimeambia wale wabunge ambaye wanaenda kusherekea ama kushiriki katika sherehe za vyama vingine lazima waombe mimi ruhusa, si namna hiyo? Na waniambia anataka kusema nini huko, anakaa huko muda gani, ataongea na nani, atatembea kwa ndege gani, hiyo yote lazima andike barua alete kwa ofisi yangu ya bunge, si namna hiyo? Ukicheza si unajua kamati inaenda, shati inaenda, suruali inaenda, suruali ya ndani inaenda, mwishowe kila kitu inaenda, si namna hiyo? Kwa sababu lazima tukae kwa pati na kwa chama kwa heshima, si namna hiyo? Sasa mimi nasema nikiwa Homa Bay, juzi watu walikuwa wanauliza kwa nini tumeshiriki kama ODM kutoa Gachagua. Gachagua ni mtu ambaye alikuwa na mdomo chafu na tena alikuwa anatusi baba. Nikaambia wewe, siku yako utafika kama nyani, siku ile ambaye kila miti itateleza. Iliteleza ama haikuteleza? Imeteleza ama haikuteleza? Na kama watu ya ng'ambo hiyo hawangeungana na chama ya ODM ndani ya bunge, hawangetoa Gachagua. Kweli au si kweli? Hiyo ndio inamaanisha ya kwamba ODM iko na nguvu kwa sababu UDA hawangetoa Gachagua peke yake, peke yao. Lazima waongee na sisi kama ODM. Na sisi tukaweka Gachagua kwa ratili, tukaona ni mtu ambaye hana maana, aende kabi. Aende kabi. Ya mwisho nataka kusema hivi. Chama chetu cha ODM wamesema wanaanza uchaguzi ya grassroots elections tarehe 27. Baada ya uchaguzi wanaenda kwa ward na wanaenda kwa branch. Na hiyo yote watajiandaa ili chama ikae imara, na 2027 chama inakaa kama chama ambayo inajulikana hapa Kenya kama kawaida. Kama kawaida. Sasa tuko tayari kuimarisha chama chetu. Nataka tushirikishwe na tuende kwa hiyo uchaguzi kikamilifu ili chama ipate nguvu kutoka grassroots na tuwe tayari kwa uchaguzi ya 2027. Mko tayari ama mko tayari? Wangapi wako tayari nione kwa mkono? Asante. Na kwa kumalizia, Wale watu ambaye wanaleta mjadala ya bandia, ya ujinga na ya uongo ati hao wanataka kurithi baba, mimi natoa warning hapa nikiwa Homa Bay. That is an act of treason. Ukiongea juu ya kurithi baba, utakuta utalimwa ndani ya hii town kama burukenge. Tumeelewana? Baba ndio atakuwa na sisi, awe Addis Ababa, awe hapa Kenya, awe Somalia, awe Sudan, sisi baba yetu ni mo. Kama unataka viti ndogo ndogo kama hii ya Gladys Wanga yangu na nyingine, we tafuta tu, lakini ya baba kaa chonjo, tutakulima kama viazi. Asanteni sana.